Awali ya yote, karibu ni kujuze jinsi ya kucheza Betika. Ingia katika uwanja wa mabingwa, kisha jisajili kwa buku tu na kuendelea kupitia Tigo Pesa, nambari ya kampuni ikiwa ni 545454. Kumbukumbu namba ni nambari yako ya simu. Jisajili sasa uanze kucheza Betika, ujishindie mkwanja mrefu kama mnara wa Tigo. Lakini pia unaweza kujisajili kupitia www.betika.co.tz. Cheza mara nyingi uwezavyo ili uweze kujishindia mkwanja mrefu kama mnara wa Tigo. Mechi zipo, mzigo upo. Na tarehe 30 Jumamosi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na marais wastaafu waliweza kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa ofisi za Ikulu Dodoma, na waliweza kuhudhuria watu mbalimbali ikiwemo marais wastaafu wa awamu ambazo walikuwa wamepita. Sasa Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, rais mstaafu wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliweza kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa ambayo ameifanya na anaendelea kuifanya. Kubwa zaidi alisema,
Dr. Magufuli amefanya mengi zaidi ya hayo, mazito zaidi. Na katika yote yanadhihirishwa na mabadiliko makubwa ya mji wa Dodoma, lakini hasa hasa wizara zote kuhamia hapa, na sasa vile vile Ikulu nayo kuihamishia hapa. Ndio maana nilipoalikwa kushuhudia jiwe la msingi la Ikulu hii siku sita hata kidogo. Na nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutualika. Mwisho, kwa sababu sitakiwi nitoe hotuba, nataka kutoa shukrani kwa majeshi yetu ya ulinzi na usalama, lakini hasa hasa kwa Jeshi la Kujenga Taifa. Mnadhihirisha chini ya maelekezo ya Dr. Magufuli kwamba nyinyi ni uti wa mgongo wa maendeleo ya Watanzania. Naomba muendelee na uadilifu huo na ukakamavu huo na uzalendo wenu huo. Nawashukuru viongozi wenu, wanazingatia vizuri sana ujenzi wa kada za vijana ambao tu sio watajenga taifa kimaendeleo, lakini vile vile watajenga uwezo wa kulinda nchi yetu katika msingi wa maendeleo, katika msingi wa umoja na katika msingi wa mapinduzi. Hongera sana, asanteni sana. Na Mheshimiwa Rais, narudia tena, mbele kwa mbele, endelea hivyo. Asante.
huyo ni Mheshimiwa Benjamin William Mkapa alivyoweza kuzungumza katika tukio la uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa ofisi za Ikulu Dodoma. Karibu ni kujuzi yaliyojiri katika magazeti siku hii ya leo. Mimi naitwa Fadhili Komba, ikiwa leo ni tarehe 1 mwezi wa 6. Moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye limeandika diwani wa CCM mbaroni madai rushwa ya uchaguzi, vyama vyalia zuio la mikutano, vyasema vina viathiri kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi mkuu Oktoba. Ukurasa wa pili utapata habari kwa undani zaidi. Mawakili walalamikiwa kwa hakimu kukwaza kesi ya rushwa, habari hii ambayo inapatikana katika gazeti la Nipashe. Ligi kuu bara ruksa nyumbani ugenini, ukurasa wa 24 utapata habari kwa undani zaidi. Kikwete endelea kupaa kimataifa, imeandika hivi pia gazeti la Nipashe. Kunako katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, vyuo kidato cha sita masomo ni leo, serikali kuunga gesi majumbani bure, ni wateja wa awali katika mikoa yote, Majaliwa ziarani Tanga mahususi kwa mkonge, watalii warejea kwa kishindo, imeandika hivi pia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Maabusu kuhenya kama wafungwa, kurasa wa 3 utapata habari hii kwa undani zaidi. Na nikikamata gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu lenye limeandika mama serikali nikamatieni mume wangu aliyezaa na binti yangu, ukurasa wa 3 utapata habari kwa undani zaidi. Vyuo shule kufunguliwa leo, mambo muhimu kuzingatiwa, habari zaidi ukurasa wa 4.
IGP Sirro, vitendo vya unyang'anyi wa silaha vimepungua, ni habari ambayo inapatikana pia katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Kunako katika gazeti la Mwananchi lenyewe limeandika mchuano neki vyama waanza, ni kutokana na mjadala wa maadili kanuni za uchaguzi mkuu Oktoba. Tume yasisitiza wasiosaini hayo maadili hawatashiriki kampeni. Imeandika hivi pia gazeti la Mwananchi. Vyuo vyajipanga kumaliza haraka viporo vya masomo, ukurasa wa pili utapata habari kwa undani zaidi. Auawa kwa kucharangwa mapanga, mwili watenganishwa, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Mgwira, suala la mwanamke kushambuliwa laweza kuisha kimila, limeandika hivi pia katika gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa tatu. TAKUKURU ya mnasa diwani tuhuma za kutoa takrima, ukurasa wa tatu utapata habari kwa undani zaidi. Uchaguzi mkuu mwaka 2000 na nyota wake watatu, ukurasa wa 8 utapata habari kwa undani zaidi. Maambukizo ya korona yazidi kuichanganya Brazil, ukurasa wa 22 utapata habari kwa undani zaidi. Kunako katika gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu lenyewe limeandika baba atoroka na bintie aishi naye kinyumba, ukurasa wa 3 utapata habari kwa undani zaidi. CCM sasa yapiga shoti ya rushwa Tabora, Mbeya, Mara mpasuko mkubwa, imeandika hivi gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu. Kisarawe kusajili shule ya wasichana, ukurasa wa 7 utapata habari kwa undani zaidi. Majaliwa kuibuka na hatma ya mkonge leo, ukurasa wa 5 utapata habari kwa undani zaidi. Zitto arudi mahakamani kufungua mdomo, imeandika hivi pia gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu. Watoto 10 wadaiwa kubakwa kipindi cha korona, ukurasa wa 7 utapata habari kwa undani zaidi. Chalamila akagua fukwe ziwa Nyasa, ukurasa wa 2 utapata habari kwa undani zaidi. Serikali yatahadharisha tegesha Nyamongo, ukurasa wa 6 utapata habari kwa undani zaidi. Wapenzi wa soka tukutane mikoani, imeandika hivi pia katika ukurasa wake wa 24 katika gazeti hili la Tanzania Daima sauti ya watu. Gazeti la Uhuru lenyewe limeandika usambazaji wa gesi waanza bila malipo, utahusisha nyumba, taasisi za umma, shule, hospitali na sehemu za biashara. Lengo ni kuwawezesha wananchi kuachana na matumizi ya kuni na mkaa. Ni utekelezaji wa ahadi iliyomo kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM mwaka 2015 2020. Shule vyuo kufunguliwa leo, daladala za pewa mwongozo, ukurasa wa 3 utapata habari kwa undani zaidi. Jumuiya ya wazazi kufungua shule zake 10 zilizofungwa, ukurasa wa 8 utapata habari kwa undani zaidi. Chadema yazidi kumomonyoka, madiwani watimka. Serikali yatangaza kibano kikali kwa wamiliki wa malori, imeandika hivi pia katika ukurasa wa 18 katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Watumishi 353 wa uhalifu wanaswa mikoa 7, imeandika hivi pia gazeti la Uhuru ukweli daima. Kunako katika gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo huandika habari nyingi za kimichezo zaidi, lenyewe limeandika Kahata ongeza mzuka Simba FC, karibuni machinjioni, watakaoanza na Yanga Simba ni hawa, ligi kama kawa, mashabiki kwa masharti, imeandika hivi pia ukurasa wa 2. Posho ya Simba Yanga kasheshe, Redondo afichua siri ya Yondan, mmesikia Salah Mani ataondoka tu, imeandika hivi gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya kimichezo na burudani. Gazeti hili la Mwanaspoti linanifikisha tamati katika usomaji wa magazeti siku hii ya leo. Asante sana kwa kuwa pamoja na Uhondo TV kwenye Uhondo Magazetini. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa update na habari mbalimbali. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Jina langu naitwa Fadhili Komba, lakini unaweza kutufuatilia katika platform mbalimbali. Ingia Instagram, andika Uhondo TV _online, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Uhondo TV.